Sasa Nancy aliniona kwenye hiyo blog, nilikuwa nimeweka namba email yangu, akani email pale, tunaweza kuonana.
Mm. Mm.
Ilikuwa email ya Bongo 5 tena.
Mm.
Nikaonana naye meeting nilikuwa pale Shoppers ya Mikocheni, nikaonana naye pale, mawenge yangu sijui hata naongea na nani, nimekuja kugundua baadaye
Mm. Eba.
yule Nancy lakini Nancy Sumari yule Miss World Africa eh?
Ehe, bana. Yeah. Yeah.
Hii kitu noma ujue hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ilianzia hapo. Kwa hiyo unaona kuna kitu unakianzisha, wewe hujui kinakuja kuconnect na kitu kingine tena.
Tu baadaye
Mungu tu amekuwa akinisaidia, yani feli sana hapa katikati.
na mchongo wa Dizim ndo ulitoka baada ya kufanya vizuri labda blog nani Bongo 5 ndo.
Sasa Dizim wakati niko Bongo 5, Salami alikuwa ananikubali tu.
Mm.
Nilikuwa nafanya story zake wakati huwa anaandaa party zake pale Elements. Kwa hiyo alikuwa akifanya kitu ananiita Sky njoo. Huda alipokuja yeye ndo aliniconnect naye nikafanya naye interview nipo Bongo 5. Kwa hiyo baadaye Salama akasema si mimi na mimi naanzisha kitu kama hiki, unaweza ukanisaidia. Kwa hiyo mimi ndo nikaanzisha blog ile ya hiyo kazi za nje.
Mm.
Nikawa namsaidia na vitu kama hivyo.
Mm.
Yeah, kwa hiyo nilipoondoka Bongo 5 nikamshikia Salamu pale kwa muda mfupi, ndio hivyo nimefanya vitu vikubwa sana pale.
Ah,
Kuna moja kati ya interview zangu kubwa katika career yangu nimezifanyia pale.
Dizim.
Interview na Vanessa Mdee, interview na Majani, interview na Jux.
Mm.
Kubwa mpaka leo ukizitazama zina interview na Irene Uwoya, zote nimezifanyia pale.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Salam pia ni mmoja kati ya watu ambao nawaheshimu na tumeishi nao vizuri sana.
Na nini?
Skywalker kupitia podcast ambayo ameifanya wiki iliyopita, naweza nikasema ni wiki iliyopita kwa sababu zimepita kama siku kadhaa hivi nyuma, na moja kati ya vitu ambavyo alivizungumzia ni kuhusiana na yeye kuitwa kufanya kazi na kituo cha Wasafi FM na Wasafi TV kwa ujumla, na ni issue ambayo pengine watu tulikuwa tunaitegemea jamaa amove, yani atoke pale alipo aende katika media kubwa kama Wasafi, labda Crown ama Cloud, kutokana na umahiri wake wa masuala ya utangazaji na vitu vingine. Ni mtu mwenye busara na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo aliulizwa kama media hizo ziliweza kumapproach, akasema of course yes, Wasafi walimapproach kabisa na aliweza kuzungumza kabisa na Diamond mwenyewe bosi, na baadaye akamwambia kwamba hilo jambo halitowezekana kutokana na position na heshima ambayo amekuwa ameijenga kwa industry ama viwanda vyote vya media hapa nchini Tanzania, nikimaanisha Clouds, EFM pamoja na Crown pamoja na Wasafi. Kwa hiyo nikienda labda, akasema kwamba nikienda Wasafi nitaonekana kama nimewasaliti wengine na nini, niko upande fulani. Kwa hiyo nafikiri ushikaji na watu wengine utapungua, umeona. Kwa hiyo ndio sababu ambayo alitoa, lakini aliweza kusema kwamba EFM pia waliweza kutaka kumchukua pia, nafikiri walionyesha interest ya kumchukua, lakini haikuwa very serious na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo swala la Sky kutoka pale kwenda media za Bongo inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu anasema inaweza ikam drawback kwenye movement zake za kuendesha chaneli yake ya SNS na project zake nyingine na muziki na vitu vingine kama hivyo.